Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai mzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Naomba tu ukaweze kunifuatilia kwa sababu hii kanda naileta chini ya dakika 10. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ameweza kurushwa chini ya gari ghafla na kilio kutanda katika kijiji cha Wamunyoro. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, lakini unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like na kuomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kutukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like, na ikiwa hauja subscribe na kuomba tukaweze kusubscribe. Without wasting your time, back to our analysis. Kulingana na gazeti la People Daily limeweza kuchapisha ripoti na kusema ya kwamba blow for Gachagua as Mbeere North DCP parliamentary candidate quits the party. Vile mnajua kuna uchaguzi mdogo katika eneo bunge wakilishi la Mbeere Kaskazini, Mbeere North. Na sasa uchaguzi mdogo utafanyika tarehe 27 mwezi wa Novemba mwaka huu kulingana na tume ya IEBC humu nchini. Sasa chama cha Rigathi Gachagua kilikuwa na mwaniaji ambaye angewania kiti hicho kupitia chama cha DCP na anaitwa Duncan Mbui. Amejiondoa katika chama cha Rigathi Gachagua ghafla, na katika kanda hii tunaenda kuangazia sababu ni zipi huenda ziliweza kuchangia Duncan Mbui kujiondoa kwa chama cha Rigathi Gachagua na aibu kutanda katika mrengo wa upinzani. Kulingana na Duncan Mbui, amejiondoa ili aende kusimama as independent candidate, yani anaenda kusimama pasipokuwa tumia chama chochote cha kisiasa. I want to put this into perspective so that we can understand why Duncan decided to quit Rigathi Gachagua's political party DCP. Sababu ni zipi ama kwa nini Duncan alijiondoa katika chama cha DCP kabla ya uchaguzi huo kufanyika Novemba mwaka huu? Number one, political selfishness, ubinafsi wa kisiasa. Kuna fununu kwamba Rigathi Gachagua kupitia chama chake cha DCP ameamua kumwachia mwenzake wa DP, yani Democratic Party, ambaye anaitwa Justin Muturi, kwa sababu Justin Muturi anatoka eneo lile la Mbeere. Sasa na yeye ako na mwaniaji wake wa kiti hicho hicho ambaye anamezea kiti ama nafasi hiyo kuchaguliwa kuwa mbunge. Sasa kuna vile upinzani imejipanga kwa sababu wameona ikiwa katika mrengo wa upinzani vyama vyote vya kisiasa wataenda kuwa na wawaniaji, watakuwa wanapoteza na ODM ama UDA watakuwa wanachukua viti mbalimbali. Sasa kulikuwa na njama kwamba DCP Rigathi Gachagua angejiondoa amwachie mwenzake Justin Muturi kupitia chama chake cha Democratic Party ili mwaniaji yule mrengo wa upinzani wote wamuunge mkono. Sasa Duncan akaona hii njama siwezi, akajiondoa kwa chama cha Rigathi Gachagua kwa sababu ya political selfishness ili aende kuwania kiti hicho kupitia as independent candidate. Kwa hivyo huyu ni mwanasiasa yule ambaye hatakii wengine mema, kwa sababu wangeungana ila tu wachukue kiti kile katika mrengo wa upinzani. Kwa hivyo amejiondoa kwa sababu aligundua kwamba Rigathi Gachagua anaenda kujiondoa kwa uchaguzi huo mdogo katika eneo la Mbeere Kaskazini. Namba 2, kwa nini Duncan aliamua kujiondoa kwa DCP? Namba 2, opinion polls results. Kuna kura za maoni ziliweza kufanyika hapa na pale. Wakati ziliweza kufanyika, Yule ambaye alitangulia na asilimia 45.3 anaitwa Leonard Muriuki wa chama cha serikali UDA, na akafuatwa na chama cha DP cha Justin Muturi ambaye aliweza kuwa namba 2 na asilimia 17.2. Lakini jamaa huyu ambaye ni mwanasiasa anaitwa Duncan akapata asilimia 2.7. Huenda akaamua akapiga mahesabu akasema huenda vile niko katika chama hiki ambacho kiliweza kuzinduliwa hivi majuzi, ndio maana asilimia yangu katika opinion polls ama kura zile za maoni sikupata asilimia ile ambayo inahitajika, akajiondoa kutoka chama cha DCP pasipojua huenda hata wale ambao walifanya opinion polls ama kura za maoni walikuwa na nia fiche ama nia fulani, naye akaamua akasema liwe liwalo liwana liwe, mimi nitajiondoa, huenda siasa zangu zimeshuka kwa sababu ya chama cha DCP ambacho kiliweza kuzinduliwa hivi majuzi. Lakini mrengo wa upinzani, kwa kusema ukweli halisi wa mambo, wameona huenda watapoteza ikiwa hawatakuwa pamoja katika sehemu mbalimbali humu nchini wakati uchaguzi mdogo unaenda kufanyika, kwa sababu katika chaguzi hizi ndogo ambazo zinaenda kuandaliwa zinaweza kuleta picha halisi ya kura za mwaka 2027. Hata katika eneo bunge wakilishi la Malava, huenda kwa sababu kuna mwanasiasa ambaye anawania kiti kile kupitia DAP Kenya cha Eugene Wamalwa anaitwa Seth Panyako, anaonekana kuwa na ufuasi mkubwa. Huenda DCP ijiondoe katika eneo lile la magharibi mwa Kenya, wamwachie Eugene Wamalwa, vile huenda katika Mbeere North Justin Muturi ataachiwa nafasi hii ili kuonyesha kwamba kuna umoja katika mrengo wa upinzani na kuwashinda wapinzani wao ambao ni Raila Odinga na Rais William Ruto. What do you think? Kujiondoa kwa Duncan kutoka chama cha Rigathi Gachagua ni pigo kwa Rigathi Gachagua? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kujiondoa kwa Duncan kutoka chama cha Rigathi Gachagua ni pigo kwa Rigathi Gachagua kisiasa? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button at this down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we produce or upload any new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Ladies and gentlemen, be blessed by our supreme being. All of us and have a last met in the next video. Bye bye.